Wajela jela Tanzania Prisons kutoka Mbeya moja kwa moja mpaka Jamhuri Dodoma kwenda kusaka pointi tatu mbele ya wananchi. Ni uelekeo wa timu zote mbili kuelekea uwanjani kwa ajili ya dakika 90 nzito za kuhitaji pointi tatu. Kijani juu mpaka chini ni kiashiria cha nguo zao wenyeji wa mchezo huu Tanzania Prisons, lakini kwenye mabega kuna weusi kisha kuna njano. Ni wananchi hao ambao wanapita kwenda kutoa fair play kwa waamuzi mpaka kwa wachezaji wa Prisons. Mohamed Hussein Zimbwe amekwisha cheza mara kadhaa kwenye uwanja huu. Ni baada ya kila kitu kwenda sawa kwa manahodha wa timu zote mbili. Prisons wanatuanzishia dakika 45 za kwanza katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Ni wajela jela dhidi ya wananchi. Yanga atakubali kuwa korokoroni wa jeshi ama itaweza kuwa tofauti? Upoteza imepita pasi kisigino, lakini anakwenda kuzima shambulizi Michael Kialo. Lambert Sabianka anapoteza mpira kwa Alan Okello. Mwilo anaingia Chanongo. Haruna Chanongo anachukua Mark Mwena anaanza kona fupi. Mudathiri Yahaya. Bado kuna mpira Mudathir. Ninginiza pasi ya ndani kwenda kamata Musa Mbisa. Kona ya pili zote zimepigwa na Yanga. Imeanzishwa kona fupi. Mudathiri Yahaya pitisha mpira kwa Ezra. Anaingiza cross nyingine ni weka na mpira ambao unatoka nje. Bakari pasi ya chini chini kwenye nafasi, jaribu Maxi. Kipindi cha kwanza ni mchezaji mzuri kwa kupiga mipira ya kutenga Alan Okello, kama ilivyo kwa Ezra Mwenda tuliyemshuhudia kwenye mipira kadhaa. Wote wawili huwezi kuwa na mashaka nao kwenye aina ya mipira hii, hasa karibu na 18. Anyanyua Okello, anaucheza kwenye njia. Laulindo Aurelio Depu kwenda kuweka ule mpira kwenye net. Wamezuia mno Prisons, wamepambana sana, lakini hii ilikuwa ni muda tu kuweza kuwekwa ndani. Ameifanya kazi yake Musa Mbisa, lakini mpira ambao ulipigwa na Alan Okello aliucheza Musa Mbisa, lakini walinzi wote wa Prisons hawakumuona Depu ambaye amekwenda kufunga bao lake la sita.
Dakika ya 78 Yanga wamepata goli kupitia mchezaji jezi namba 40
What a goal! Wakati ambao Prisons waliamini kuna chochote wanaweza kupata chenye faida kwao, ndio wakati ambao Aurelio Depu anakataa wananchi kuwa kolokoloni kwenye gereza.
Depu. Lakini pia dakika ya 79
Mapema tu amefika nchini, lakini amekwisha fanya kazi Depu. Amefunga ndani ya uwanja na amefunga pia nje ya uwanja. Benjamin Asukile, mpira haraka haraka, Michael Kialo Mutinda, Doto Shaban. Ni full time. Pointi tatu za jasho na damu zinaenda mitaa ya Jangwani.